Rais William Ruto amedai kuwa serikali na baadhi ya viongozi wameungana kumpiga kisiasa kutokana na ufanisi wa kauli mbiu yake ya Hustler miongoni mwa Wakenya wa kawaida. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameshikilia kuwa ushirikiano wake na Rais Uhuru Kenyatta unalenga kuwaunganisha Wakenya.
Naibu wa Rais William Ruto anayeonekana kutengwa na serikali ya Jubilee tangu uhusiano kati yake na bosi wake Rais Uhuru Kenyatta kuingia doa, sasa anaamini kuwa serikali inampiga vita kutokana na hatua yake ya kuwaerevusha wananchi wa kawaida chini ya ajenda yake ya Hustler.
Viongozi wengi wamegang up wakisema lazima tupigane na Ruto kwa sababu amepeleka maneno kwa mahasla. Ile ganging up mnaona ni kwa sababu watu wamepata wasiwasi kwamba wale wadogo wameanza kujua ya kwamba hata na wao maslahi yao ni ya muhimu na lazima iwekwe katika mjadala wa kitaifa ili na wao waweze kupanda ngazi, wapande juu.
Kwa muda sasa, wafuasi wa Ruto wamekuwa wakimkashifu kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kuchangia pakubwa masaibu ya Ruto serikalini kupitia handshake kati yake na Rais Kenyatta.
Makofi tafadhali.
Lakini kiongozi wa ODM Raila Odinga ameshikilia kuwa uhusiano wake na Rais Kenyatta hauna njama fiche wala misingi ya kumpiga Ruto kisiasa.
Na tukiungana na marafiki wetu, sasa tuko na marafiki wetu kama wa Jubilee, tuko nao hapo, wengine vya vyama vingine ambavyo vitakuja hapa na pale, tutashirikiana nao pamoja ili tuweze kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja.
Mimi nataka niwaambie Kanairo, siasa sio mapenzi, siasa ni maslahi. Unapiga kura mahali maslahi yako, mahali mtoto wako atapata kazi.
Katika uchaguzi mkuu ujao, Ruto analenga kutumia chama cha UDA kufanikisha azma yake ya urais, jambo ambalo limetajwa na wachanganuzi wengi kuwa kutangaza vita vya mapema na bosi wake. Vincent Oduor, NTV.